Mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika, yeye amesema wenye Yanga yao asili kabisa yao ni rangi ya njano, na huu hapo umeuvaa bwana. Vipi kiongozi?
Huu uzi wetu Mamambas ndo uzi wetu, watu konki, Yanga konki, hii ndio uzi wetu.
Ndio.
Tumeenjoy kwa sababu design ambayo tumemtoa Ufaransa ametendea haya kwenye kila details.
Hujataja neno lako lile Ufaransa, manake miji inaweza ikawa hata Monaco.
Ni miji iko mingi Monaco, Paris, Ufaransa ndio ametoka designer huyu. Amezingatia details, lakini kubwa ni kala. Yanga Afrika ile njano yetu imerudi kwenye unjano wake, kitu kimewaka. Yaani hii jezi ukikaa tu hivi kwa mtu ambaye ni mtu wa heka heka kama mimi, una haja ya ile ps, ps, ps. Mtu akikuona tu anajua huyu ananiita huyu. Uzi umesimama huyu shekhe. Hatari.
Vipi bwana wewe, huu ndo umeukubali sana. Wengine wanasema bwana mimi bwana sasa hivi ule wa kijani ndo utakuwa na demand kubwa sana. Yaani watu wameonekana kuupa sana maua.
Sasa hiyo ndio ukisikia Yanga wamevunja rekodi ya jezi kali ndo kama hivyo sasa. Yaani kila mmoja anakimbilia jezi yake kwa ubora ambao wanautazama. Kila mmoja anaangalia, anaenda hapa, anatoka hapa, anaenda hapa. Maana yake jezi zote tatu Yanga tumeua. Jezi zote tatu GSM kamaliza. Alituambia mwaka huu mtaona, tunaona kweli vitu vimesimama, vitu vya hatari. Imagine Jumapili pale kwenye Yanga Day, upande mmoja tunakuja sisi Yanga Konki tumepiga njano, upande mwingine kuna watu wamepiga green, alafu kwa chini kuna watu wamepiga black. Yaani unaiona Yanga Afrika ikiwa imependeza kweli kweli Jumapili. Ndugu yangu, mimi niwaombe wana Yanga, najua tiketi zinakaribia kuisha na huenda zikaisha hata leo. Nunua jezi yako, njoo Jumapili kwenye mtoko ukiwa umependeza. Timu yellow wenzangu nitawaelekeza sehemu ya kukaa tutakapoenda kukaa. Yanga Konki tutakaa huko. Alafu wale wa green tutaweka sehemu yao, wale wa black tutaweka sehemu yao.
Huko kwenye jukwaa la njano utakiwa goigoi.
Huko Yanga Konki, oili chafu Mamba 24 tutakaa huko. Mimi hapa, Dudu Baya hapa. Ndio tunaendesha jukwaa letu hilo Yanga Konki tunajiita.
Mamambas.
Mamambas yao.
Bwana, nimefanya interview na watu hapo, umegundua sana ile jezi ya kijani. Bwana, watu wamenunua sana wengine. Bwana, mimi nataka Lova Shalulile ametambulishwa. Unajua ulivyotambulishwa watu wamesema mimi nataka jezi ya Shalulile.
Yes. Shalulile.
Wameipa jina. Hivi unajua hiyo?
Sasa hii hapa tunaachia picha, tutaachia picha ya Mambas.
Hii Mambas hii.
Kwa hiyo Yanga Konki Mambas wataifuata, wewe subiri.
Kwa hiyo sasa hivi maana yake zinakuwa kama zina majina. Hii konki, ile Shalulile, ile nyeusi ile.
Yaani ile Shalulile. Twende kwanza hizi mbili. Kuna jezi ya pili ya Shalulile kijani, alafu kuna jezi ya Mambas. Watatu nitakwambia. Oh, una haraka wewe. Ile nyeusi inakuja na mtu wake ile.
Ina mtu wake. Bwana nakubali. Vipi kwa upande wa ticket? Maanake nimeona ile VIP mmesema sold out.
VIP zimeshaisha na Royal zimeshamalizika.
Imebaki ipi na ipi?
Yaani tiketi za 300,000 zimeisha, tiketi za 100,000 zimeisha, bakia tiketi za shilingi 20,000.
Yaani wananchi mnaanza kumaliza za fedha nyingi
Za juu kwanza. Sasa we tu bosi amlete Shalulile tuanze kumaliza chini. Tunaanza kuchukua za juu kwanza ziishe, alafu tunafuata za chini. Na za chini zenyewe za 20,000 waambie wana Yanga, usiponunua tiketi leo ukategemea kwamba ifike Jumamosi ndio ununue tiketi, unaweza kulikosa tukio hili la kihistoria. Ni tukio kubwa, tukio ambalo linakwenda kuweka standard nyingine ya Yanga Afrika kwenye ubora wa matukio yake. Kuna vitu tumeviandaa mwaka huu ndugu yangu, usisimuliwe.
kwa kitofauti kabisa.
Ni hatari. Ni hatari kweli kweli ndugu yangu.
Naona 6-6 ilikuwepo, tukio lake ndio hili, maana ya uzinduzi wa jezi.
Nani akwambia tukio lake ndio hili?
Lakini nisikilize. Bado inaonekana sita ina muendelezo mliipini ikaja 6-6, yani hesabu za 6-6 hazijaisha.
Sasa inakuja 6-3.
Mama yangu, 6-3 yeye ina maana gani hiyo?
Ndio tutakutana pale uwanja. Nimeahidi. Jumapili ndio Yanga tunakwenda kufunga usajili. Wako watu wana train saizi na mchezaji wetu, wanapigana picha, wanapigana video, wanachati, wanawasiliana, alafu Jumapili mwamba anatokea Uhuru pale. Yanga Afrika!
Mama yangu. Sio kukosa hiyo.
Awache watu wafanye naye mazoezi saizi, wapige pige naye picha, warekodi video na nini, wachekecheke naye. Jumapili nakutana pale uwanja Uhuru.
Na jezi yake ipo.
Usajili wetu wa mwisho tunaofunga pale Yanga Afrika. Hatari hiyo ndugu yangu.
Mnaromba sana.
Kweli wala hujakosea. Alafu ni mambo ya hela hayo. Ghalib Said Mohamed GSM kachafukwa roho dirisha hili. Tumia sana hela. Leta watu wa maana kweli kweli ndugu yangu.
Msimu huu hamtaki kwenda mpaka mwisho kule bingwa hajajulikana.
Inategemea na wapinzani wamejiandaje. Ila sisi malengo yetu ni kutaka kutetea ubingwa wetu.
Kama wanaweza kufukuza moto mpaka mwisho, watufukuze tuone.
Ndio, mpaka sasa hivi watu pengine mimi sijapata faida ya kufahamu nani mtacheza naye katika kilele cha wiki.
Tunacheza na Aigles du Congo kutoka Congo ambao wameshawasili hapa na wako tayari na wametuahidi mchezo mzuri, kwa sababu tulipata shida kupata timu, sababu kila timu ikifikiria Sheila ameshafika, naambia ameshafika, tuko bize kidogo.
Fred Ngoma.
Sasa hawa Aigles du Congo wamesema sisi tuna ujasiri na kitadimka hapo Jumapili uwanja huu, tukawaambia karibuni. Na leo nimetoka Avic asubuhi, mwalimu sioni kama ana dalili ya kubadilisha badilisha timu. Ataweka booster zote, tafungulia mbwa wote wakae hivi namna hii. Tashambulia mwanzo mpaka mwisho. Wewe subiri ndugu yangu, Jumapili tutaenda kuenjoy Yanga Afrika wewe.
Ndio. Cha mwisho cha kumalizia ambacho unaweza kuzungumza na mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans Tanzania nzima na popote pale duniani ambapo wanakutazama, mwenyekiti.
Bana, Jumapili ni siku ya Yanga Day, ni siku ya tamasha kubwa. Niwaombe malizeni tiketi leo, tuanze maandalizi. Tumeandalia surprise ya kutosha. Tuna list kubwa ya wasanii wakali wazuri ambao watakuja kutogea burudani. Lakini pia kwenye utambulisho tuna surprise mbalimbali sasa hivi. Unajua matamasha yamekuwa yanafanana, ila mwaka jana, mwaka juzi yanafanana. Mwaka huu tunataka tubadilishe hiyo. Tamasha la Yanga la mwaka huu, yes, lije na flavor tofauti ambayo mtu atasimulia mwaka fulani ilikuwaga hivi, mwaka fulani ikawa hivi.
Kuanzia kwenye utambulisho.
Ndio mwaka huu tunataka tu test vitu vipya pale uwanja huu.
Na kwenye burudani hapo msanii main kabisa ambaye anabeba au ndo Konki Master?
Yanga wote main. Yanga wote main. Jana usiku tumefunga biashara na Dudu Baya Mambas atakuwepo kutugea burudani, na iko orodha ya wasanii main wote watakuja kuperform pale. Ni hatari kweli kweli ndugu yangu. Jumapili hakuna, yani hakuna atakayekaa chini Jumapili wa mzuka wake.
Back to back. Nakubali mwenyekiti.
Asante.